Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni story ambayo inamuhusu mwanadada Zari the Boss Lady akiwa anazidi kukiwakisha kinomanoma katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunazungumzia jinsi ambavyo anazidi kuonyesha mahusiano yake yalivyozidi kupamba moto yeye na King Bae wake. Na kama tunavyofahamu kabisa ya kwamba Zari alikuwa amemiss sana King Bae wake. Alikuwa kule kwa Donald Trump, tunazungumzia Marekani kule Chicago, na akawa kabisa amemisi home, amemisi watoto, amemisi King Bae wake. Lakini kwa sababu sasa ilikuwa inabidi tu aende kule Saudi kulingana na ambacho sasa hivi kinazidi kuendelea kule, akaamua sasa aweza kutuonyesha jamani ni jinsi gani ambavyo sasa hivi mambo kwa upande wake ni moto, yani mambo ni fire, ni fire. Sasa akaamua kabisa kuonyesha kabisa ya kwamba Diamondplatnum ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake, yeye anafanya mambo yake ambayo yanakuwa yako public, anatuonyesha ni jinsi gani ambavyo sasa hivi anachapaa ndefu, anamiliki vitu vya hela nyingi na vitu vingine kama hivyo, anazidi kununua macheni na vitu vingine vya thamani ambavyo yeye anazidi kuvitumia. Sasa akaamua sasa na yeye atuonyeshe jamani, sio kwamba hawezi, yani ni hivi posti na mimi ni posti, yani ni malipizano. Zari sasa hivi hataki kuelewa, amechafuka kinoma noma, kuweka kama design fulani hivi. Sasa naye akamuonyesha kabisa Diamond bana, na mimi pia ninazo hizo pesa ambazo naona unazitumia huko Marekani. Vile vile Diamond alikuwa Marekani hizi siku chache zilizoweza kupita, alikuwa nao show kubwa sana kule, lakini pia kuachilia hayo yote akaweza pia naye kununua vitu vya thamani na vilikuwa vina asili ya silver. Lakini sasa hivi yeye bana Zari the Boss Lady yeye amenunua saa, kanunua hereni, kanunua pia na mkufu wa shingoni, kicheni. Sasa yeye hapo amenunua gold, kaua, yani yeye ndiye ameua kabisa, na akaweza kutuonyesha ni kwa jinsi gani na yeye anajua kujiposti jamani na kujirekodi. Akawa anajirekodi, anatuonyesha, akatuonyesha saa, akatuonyesha hereni, akatuonyesha cheni, alafu sasa akaandika hivi me too, unaelewa eh? Yani pesa na yeye anazo, si Diamondplatnum tu jamani, hata naye pia ana mikwanja mirefu. Baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti clip hiyo hapo akiwa anatuonyesha ni kwa jinsi gani na yeye sasa hivi anatumia pesa ipasavyo, alafu kama inavyosemekana kabisa ya kwamba na yeye pia amefanikiwa kumpata King Bae ambaye sasa hivi anamridhisha kwa hali ya juu, alafu vile vile anao mkwanja mrefu akimsaidia na akimpa mapeni ambayo yeye alikuwa anastahili kuyapata kama mwanamke, kuachilia mbali ya kwamba yeye mwenyewe anao pesa, anamiliki pesa pia, na yeye pesa yake ndefu tu ambayo haina haja zaidi ya kupata ingine ambayo atategemea kwa mtu yoyote. Lakini all in all, hiyo hapo haikuwa ni sababu, lakini sababu kuu ambayo Zari the Boss Lady imemfanya aweze kuposti clip hiyo hapo, alafu akaweza kuandika yeye pia anayo pesa jamani. Ndio vitu ambavyo ameweza. Yani ukiwa nayo tumia, ukiwa huna jutia tu kwamba huna, lakini si kwamba umefanikiwa kuwa nayo basi itumie na watu waone kabisa ya kwamba umeitumia na wewe unayo jamani, si kwamba unakuwa nayo alafu unaibania. Akaonyesha sasa staili hiyo, hata na yeye jamani anazo pesa, anayo mapeni na anaweza kufanya zaidi ya alivyofanya Diamondplatnum. Tunamzungumzia ex wake ambaye aliwahi kuwa naye na wakawa na trend kinoma noma, wanapendana, kila kitu wanafanya, wakienda South wanaenda wote na mtoto Tiffah wanaenda kuenjoy, wanarudi. Lakini sasa hivi imebaki tu story, hamna kitu tena kama hicho. Diamond sasa hivi yuko na mpenzi wake Tanasha Donna ambaye anazidi kufurahia mahusiano yao, kila mmoja akifurahia kwake, na yeye pia Zari the Boss Lady anazidi kufurahia kwake na King Bae wake ambaye hajataka kabisa kutuonyesha sura yake halisia, lakini nilishakuambia kabisa ya kwamba anavyozidi kutuonyesha kidogo kidogo sehemu ya mwili, mara siku nyingine atunyime tu uso, lakini sehemu zingine zote atuonyeshe, basi manyakunyaku hawatakawia kumfahamu ni nani huyu ambaye jamani anafanya sisi tunateswa kiasi hichi na mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo soon tu lazima ata release, atajisahau tu na tutaweza kumfahamu. Na vile ambavyo sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Zari anajiheshimu kwa upande mmoja kulingana na mitandao, yani ana respect, hata kama mtu akimsema nini ama mafans wakidrop comment ambayo haijampendeza basi anavumilia. Ilikuwa hivyo katika hii post ambayo ameweza kuweka katika hii clip, akawa anafanya hivyo, watu wakaweza kucomment wakamwambia mbona unashindana na Mondi? Diamond huwezi mfikia, atabaki tu kuwa juu jamani.
Tulia tu, fanya mambo yako. Mbona mrembo sana uko na King Bae wako ambaye ni mtulivu, anashari sana na mitandao ya kijamii, alafu vile vile anao pesa na anakusaidia na wewe pia. Mmoja kati ya shabiki akafunguka hivyo, akazungumza mambo mengi sana, akamshauri mengi sana, akamwambia pia vile vile tunafurahi sana kwa sababu na wewe unajitambua na unafanya biashara yako, unaingiza pesa pia, lakini huwezi mfikia Mondi. Maana kuna kipindi ambacho Zari the Boss Lady alifunguka na kusema ya kwamba mpaka mwaka huu hapa uishi atakuwa amefikia chapa ambayo anaimiliki Diamond Platnumz. Lakini sasa baadhi ya comment hizo hapo ambazo baadhi ya mashabiki wengi sana walidrop na wakawa wanazungumzia kuhusiana na hiyo clip, yeye hapo kuweka na kuzungumza kabisa ya kwamba jamani, na yeye soon tu atakuwa anamiliki mkwanja mrefu. Pia Diamond Platnumz si yeye tu jamani ambaye anaweza kumiliki vitu kama hivyo hapo, hapana, hata na yeye pia, na pia na King Bae wake anamiliki mahela pia, ndio maana anapata kiburi cha kufanya vitu kama hivyo hapo, kununua magoldi, akaweza kabisa kutuonyesha, yani kama vile tu Diamond Platnumz naye alivyoweza kununua cheni kule Marekani, alafu akawa na yeye anaposti anatuonyesha, jamani, cheni hiyo hapo, kitu bei ghali kabisa, silver OG, unaelewa eh? Sasa na yeye mwanadada Zari akaona hivi, anafikiri na mimi sina basi na mimi nayo, kama design fulani hivi wanashindana. Na ndo baadhi ya mashabiki wengi sana wamefunguka na kusema ya kwamba mwanadada Zari the Boss Lady bado anazidi sana kushindana na kulinganisha kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya, basi na yeye akifanya hivyo hivyo, lakini kuna vitu lazima atashindwa tu kuvifanya kwa sababu Diamond Platnumz yule ni msanii na anazidi kufanya vitu vingi sana, mkwanja unaingia, lakini yeye hapo ni mfanyabiashara pia. Ni kweli anaweza pia akawa anamiliki vitu vingi pia zaidi, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema hela ya Diamond ni hela ambayo hailali kwa sababu anazunguka, yule ni celebrity pia, anafanya vitu vingi zaidi kuliko mfanyabiashara ambaye anasubiri hela yake izunguke ndio aweze kupata hapo faida. Ni tofauti sana na yeye. Kwa hiyo design fulani akashauriwa, akaambiwa usijilinganishe bwana, wewe pambana, mkamatie King Bae wako na vitu vingine kama vile utaweza kutoboa, lakini kusema kwamba ushindane na Diamond Platnumz utoweza. Na akapata kushauriwa vitu vingi sana ambavyo sasa hivi vitamsaidia pia, akapewa pia na pongezi kubwa sana kwamba sasa hivi ametulia kwa design moja, anafanya tu vitu pia kwa action, na inaonyesha kwamba ni jinsi gani sasa hivi kweli King Bae wake ameamua kumtuliza, ndio maana hata hana muda sana wa kujibu comment yoyote ile, iwe mbaya iwe nzuri, na chochote kile ambacho yeye atakifanya basi watu tu wanapita tu na kukiangalia, ingawa anazidi kusapotiwa kwa sababu ni mwanadada ambaye amebeba followers sana katika akaunti yake ya Instagram, kwa hilo anasifika sana, na tunaweza tukasema pia moja kati ya mwanadada ambaye amemfanya pia Diamond Platnumz kufahamika zaidi, kwa sababu kipindi alivyokuwa naye pia Zari alikuwa ni mtu fulani hivi maarufu, boss lady, kwa hiyo akawa anajulikana zaidi, akawa anampaisha pia mkaka yule jina zaidi, anamuweka in town na vitu vingine kama vile pale. Sasa ikawa ndo story yenyewe hiyo hapo kwa kipindi hicho ya kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao waliofanya Diamond Platnumz aweze kufahamika zaidi na kujulikana zaidi katika mataifa mbalimbali. Hiyo ndio story ambayo leo nimekusogezea inayomuhusu mwanadada Zari the Boss Lady kulingana na vile ambavyo yeye ameona afanye, yani ya kwamba si Diamond Platnumz tu anazidi kufanya vitu hivyo, hata na yeye pia anaweza. Si kwa mara ya kwanza hii, tunaweza kusema ni zaidi ya mara ya kwanza, kwa sababu mdada huyu hapa Zari the Boss Lady ni vitu vingi sana huwa Diamond Platnumz akifanya na yeye anavifanya. Alivyoweza kuwa na kuahidi ya kwamba atafanya kitu amazing sana ambacho Tanzania nzima watastaajabu. Zari pia naye akasema kwamba naye atafanya kitu cha amazing sana ambapo watu wote watastaajabu, na kweli akaweza kufanya, akaweza kuvalishwa hiyo pete yake ya uchumba. Lakini sasa kwa sasa hivi inakuwa kama style fulani, kila anachokifanya Diamond Platnumz basi mdada yule na yeye anatamani akifanye, ikiwa ndo kama hivyo hapo ambavyo sasa hivi amefanya Diamond Platnumz kununua vitu vya thamani zaidi, na yeye pia amefanya, na yeye akaweza kuahidi kabisa na kudai ya kwamba ifikapo mwisho wa mwaka huu hapo 2019, yani tumebakiza miezi mitatu tu, atakuwa anamiliki vitu ambavyo anavimiliki Diamond Platnumz. Yani atakuwa na pesa ambayo anaiingiza Diamond Platnumz, iwe ni kwa mwaka iwe ni kwa mwezi, hatujui sasa anaingiza ingizaje hiyo hela, ila yeye alisema sisi kazi yetu ni kusubiri na kuona tu, je litatimizwa ama ni maneno tu. Alafu pia kama tunavyofahamu, mdada Zari akiamuaga kitu chake ameamua na anakifanya.
Akiamua anafanya hivi anafanya, akiamua ni kwenda mbele inakuwa hivyo hivyo. Pia akistiki kwenye kiti chake anastiki kweli kweli, kwa sababu alitupromise kabisa kwamba hatokaa onyeshe sura ya King Bae wake, na kweli hajawahi mpaka sasa hivi. Ni uvumilivu kiasi gani? Na tunafahamu yule ni mama wa mitandao, huwa anapenda sana social media, lakini kwa staili hii ya kipindi hiki hapa kiukweli hajamrelease kabisa King Bae wake, na watu wakiwa na mashaka sana ya kwamba amepata King Bae ambaye anamdhibiti kwa hali ya kwamba hawezi kabisa kuposti ama kumposti wakiwa wawili ama kumposti yule King Bae wake sura. Ndio maana sasa hivi ameamua kufanya vitu vyake tu, akiwa anafanya anaposti yeye na King Bae wake, lakini anamhide face na vitu vingine kama hivyo, si kumweka in public. Hatuelewi ni kwa nini ameweza kutuficha, ila ndivyo hivyo ambavyo sasa hivi mastori yanaendelea. Zari kuonekana na yeye kwamba acheleweshi jamani, yani nipige nikupige, alafu pia analipiza, yani ukimkanyaga huku naye anakukanyaga huku. Kwa anamwonyeshea mkaka Diamond Platnumz kwamba hata na mimi chapani nazo, si wewe tu, kwani wewe ni nani? Na mimi pia naweza nikamiliki hivyo ambavyo namiliki. Na yeye akatuonyesha sasa kiclip kama kile ambacho aliweza kutuonyesha Diamond Platnumz, huku akiwa amevalia vitu vya thamani zaidi katika shingo yake, pia katika sikio lake na mkononi pia akiwa amevalia saa nzuri sana ya goldi yenye thamani pia ya hela ya juu na vitu vingine kama hivyo hapo, akionyesha ni jinsi gani ambavyo kwa sasa hivi anaendelea kudekezwa na kuenjoy zaidi na King Bae wake. Ndio habari ya mjini. Na pia katika breaking news tunaweza tukasema habari ambayo sasa hivi inaendelea kubwa sana ni Zari the Boss Lady kutuwekea picha katika historia yake hadharani kabisa akiwa anamchumu baby baba wake. Tunazungumzia King Bae wake. Yaani ni mambo ni moto, mambo ni fire, tunasema hivyo. Mambo ni mengi, muda mchache. La nimekusogezea pia hiyo story uweze kutazama kabisa ni jinsi gani ambavyo sasa hivi Zari bana amechafukwa. Akatuonyesha pia akiwa anamchumu baby baba wake, lakini kwa design fulani hivi akatufunikia uso kama ilivyo kawaida yake. Lakini sasa ameamua kabisa kutukomesha jamani, sijui dai atakuwa wapi. Mambo ni moto jamani, yanazidi kumfuata Mondi akiamini kabisa yeye anamkomoa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alimuumiza. Sasa naye anataka amuumize, amuonyeshe hata na yeye ni mwanamke, akiamua anaweza. Na ni kweli Zari ameamua trip hii, hadi ana mpango wa kuwa na miliki ya pesa kama anazomiliki Diamond Platnumz mwisho wa mwaka huu. Ni hatari, ni fire, ni fire. Yani ni kwamba tunasema hivi, vuta ni kuvute ya, alafu siku zote mwenye kisu kikali ndiye ambaye anaweza kula nyama. We mwenyewe kisubutu bana, utakata mpaka iwe usiku wenzako wamalize. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Nitoe ishara sana kwa kwamba unazidi kutufuatilia kuanzia day 1 mpaka sasa hivi bado uko na mimi na tunatembea wote. Ukiendelea kutachi na Bongo unakuwa umetisha kinoma noma zaidi, alafu unakuwa pia umesaundi mzuka, unaelewa eh? Ya design fulani hivi. Usisahau kabisa kusubscribe, maana unakuwa umefanya kitu cha maana zaidi, na kutana na notification ili uweze kupata habari zote zinazotufikia tu hivyo punde. Touch na Bongo, sina la ziada. Tomorrow is the day, nitakusogezea tena mastori mengine matamu ambayo wewe utaenjoy kabisa, na story ambazo zinazidi kumake headline. Bye bye.